Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena, Waswahili tunasema hivyo, ni saa nyingine tena, ni wakati mwingine tena, ni muda mwingine tena, tumekutana tena kwa mara nyingine tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ila wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ningeanza tu mara pa bila kuwasalimia, sidhani kama ningekuwa na heshima, cause na waheshimu kupita maelezo. Bana, behind the MIC nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa NCOZ. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri au mhudhuriaji mzuri wa hii mitandao ya kijamii, upo utakuwa umekutana na baadhi ya maneno ambayo msanii wa muziki wa Bongo Flava nguli huyu anamzungumzia Alikiba akiongea kuhusiana na baadhi ya wasanii wa hapa hapa kutoka Afrika Mashariki kununua views katika mtandao wa YouTube. Ni baadhi ya maneno ambayo nahisi watu wengi sana mmekutana nayo. So kuna jibu ambalo Diamond Platnumz amelitoa, japo sio jibu la moja kwa moja, lakini ni jibu la mafumbo mafumbo. Jibu kama hili mtu akikujibu kimafumbo mafumbo, kiasi kwamba baadhi ya watu ambao kidogo akili zao sio za kitaalamu, I mean sio wataalamu wa mambo, wasielewe. Hilo jibu huwa tunaliita amemjibu mtu kisomi, yani mtu anakujibu kisomi, sio kukujibu direct, lakini kukujibu kisomi. Baada ya kauli hizo ambazo amekuwa akiziongea Alikiba kwenye baadhi ya vyombo vya habari kusema hivyo kwamba kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakidanganya kwa kununua views katika mtandao huo. Mashabiki wengi sana upande wa pili wamekuwa wakimshambulia sana Alikiba kwa kusema kwamba ameishiwa sera, that's why anaongea vitu kama hivyo. Yeye sasa hivi ameshapitwa, so akaushe. Kila mtu amekuwa akiongea neno lake kwa kumuona Alikiba ni muongo na vitu kama hivyo, lakini we don't know nani mkweli nani muongo. Siku ya jana Diamond Platnumz baada ya hizo tuma za hapa na pale ameamua kujibu kisomi. Hii ni baada ya yeye kutojali maneno hayo ambayo alizungumza nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Min Alikiba na kumjibu kisomi. Aliposti video ya Inama, ilikuwa ni video clip ambayo ame screen record kutoka YouTube ambayo inaonyesha video yake hiyo ya Inama ikifikisha jumla ya views milioni 5,500,000 katika mtandao huo wa YouTube. So yeye hajali maneno ya Alikiba, ndio maana nikakwambia kwamba amejibu japo kisomi na kuandika caption kwamba 5.5 million views and still number one on trending for 13 days now, kwamba imepata jumla ya views milioni 5,500,000 na bado ni number one on trending kwa siku 13 mpaka sasa hivi. Sema ujamaa balaa lake, siku 13 haijawahi kutokea video kuwa number one on trending au kushika namba moja kwenye trending tab kwa siku 13 kwenye nchi tofauti tofauti. Kiukweli ni kitu ambacho inabidi tumpongeze. So aliposti hivyo na kuandika hivyo kumaanisha kwamba yeye maneno ambayo yaliongelewa na Alikiba hayajali, na ndio maana nikakwambia kwamba amejibu kisomi. Aliendelea kwa kusema, hebu upe jina ukaaji huu wa trending kwa siku hizi zote tuitaje, maana huu upendo wenu ni zaidi ya history. Akaweka hashtag Inama official Fally Ipupa link pabia Inama DF Kibaskeli. Ebane, so hatuna budi kumpongeza mtu achene hayo mambo kwanza ya kujibiana, ila hatuna budi kumpongeza nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kwa kuweza kukaa kwenye trending tab kwa muda mrefu kiasi hicho. Hii ni wazi kwamba ni dhahiri kwamba ngoma hiyo ya Inama imepokewa kwa mikono miwili na mashabiki wa muziki mzuri wa Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Kwa hiyo siwezi kusema mashabiki wa Bongo Flava pekee kutoka Afrika Mashariki, kwa ngoma ni international. Pia nikisema Afrobeats pia barani Afrika nakuwa nimeweka limit, kwa ngoma imeipaka Ubelgiji, Ufaransa na nchi nyingine kadha wa kadha, Marekani. So nikisema pia Afrika nitakuwa nimejidanganya au nitakuwa nimemuonea Diamond. Niseme tu duniani kote kwa ujumla. So baada ya maneno ya Alikiba kusambaa sana mitandaoni kuhusiana na baadhi ya wasanii kununua views na watu kuona moja kwa moja amemlenga nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava cause ndo mtu ambaye wanakimbiza sana kwa views. Diamond Platnumz amemjibu japo kisomi yeye kwa kuonyesha kwamba hajali, hayo ni maneno tu na kila mtu Kuongea, lakini ajali na kuendelea kuisifia ngoma yake kuingiza views wengi. So ameendelea kuisifia ngoma yake kuingiza views wengi. Siku ya juzi kuna mtaalamu mmoja wa masuala haya anamzungumzia MC Kata, kwa wale ambao wanamfahamu jamani, IT professional, amekuwa akifanya issue kama hizi na ana uzoefu sana na YouTube. Aliongelea hilo swala la baadhi ya wasanii kununua views na kusema kwamba zamani mchezo huo ulikuwepo, lakini this time around kidogo mambo yamekaba, yani mambo yamekaza sana. Na zamani watu ambao walikuwa wananunua views sio watu kutoka nchini Tanzania au Afrika Mashariki, no, ni watu kutoka nje ndio walikuwa wanafanya huo mchezo wa kununua views. Lakini this time around kidogo gharama za kununua views ni kubwa sana. So unaweza ukajikuta una spend more than milioni kwa views 100,000. Just assume hivi, nani yuko tayari kupoteza hela kama hizo anunue views 100,000 kwa milioni? Hadi upate views kama wa Diamond Platnumz utakuwa umepoteza mahela. So ni kitu ambacho amedai kwamba adhani kama kinafanywa na baadhi ya wasanii kutoka hapa Afrika Mashariki. Ni kitu ambacho kuna baadhi ya watu wanafanya, lakini sio kwa nchini Tanzania. Na kwa sheria ya YouTube ambayo this time around, nadhani kwa wale wanaofahamu kidogo, sheria yao imekaza. So baadhi ya watu au wale watu ambao walikuwa wanafanya huo mchezo kidogo sio mahala pake. I mean, yani wamekaza, wamekaba kila kona. Haiwezekani kabisa mtu kununua views. That's why au watu ambao wanapambana kuleta vitu ambavyo ni illegal, cause ndani ya YouTube hivyo vitu kama hivyo havitakiwi, ni illegal. Wanauza hizo views bei ghali zaidi tofauti na mwanzo. So ni habari ambazo hazipo kwa mujibu wa maelezo yake. Kirahisi rahisi adhani kama kuna msanii anaweza akafanya hiyo michezo, japo huko mbele maybe kuna watu pengine wanafanya. Kuna ujumbe mmoja wa jamaa mmoja anaitwa Abi One the Best alipost kupitia Instagram page yake akisema kwamba naomba nikusomee kama ulivyo, cause ni ujumbe ambao unadadafua maana halisi kwa nini Diamond Platnumz anapata views wengi na kwa nini wasanii wengine wanakuwa wanapata views wachache. Yeye alisema kwamba kama kuna kitu ambacho huwa binafsi kinanikera sana nikisikiliza baadhi ya interviews ni kusikia msanii anasema mimi sijui sinunui views au kuna wasanii wananunua views. Waga hizi kauli binafsi zinanikwaza sana. Ukiona msanii anazungumza hivyo basi jua ni kaishiwa sera au hajui nguvu ya mitandao ya kijamii. Views za YouTube huwa zinatokana na idadi ya watu wanaokufuatilia, ukubwa wa content husika. Ila moja ya kitu ambacho watu wanasahau ni swala zima la kutumia hiyo hiyo mitandao ya kijamii kufanya promotions ya content yako. Diamond Platnumz alipopishana na baadhi ya media, alihamishia nguvu yake kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimemfanya kuwa msanii mwenye followers wengi Instagram Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, akiwa na followers zaidi ya milioni 7 na akiongoza kuwa Mtanzania na mwanaafrika Mashariki mwenye subscribers wengi zaidi YouTube, ambapo ana subscribers milioni 2. Hapo ni kuachana zingine kama Facebook na Twitter huko, lakini ukubwa wa subscribers wake na followers wake achana nao. Hebu angalia akitoa kazi yake anavyoisimamia promotion yake kama msanii mchanga ambaye anaanza mziki. Sasa kafanikiwa kuambukiza wasanii wote wa WCB kufanya promotion kubwa mitandaoni, hasa pale wanapoachia kazi. Leo Diamond Platnumz wimbo wake wa Inama umetoka tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2019 mpaka leo hii tarehe 22 mwezi wa 9, not mwezi wa 9 kumradhi, mpaka leo hii tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2019, takriban siku 13 bado uko number 1 on trending na ukiwa na views zaidi ya milioni 5 na laki 5. Mbosso wimbo wake wa Maajabu katoa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2019 mpaka leo hii tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2019, takriban siku 8 na uko namba 2 on 10 ukiwa na views milioni 1. Lakini hebu angalia tarehe walizotoa hizo nyimbo zao wote Diamond Platnumz na Mbosso, lakini mpaka leo wanazifanyia promotion mitandaoni kila siku, wanaposti kuhusu nyimbo zao. Hiyo ndio faida au inasaidia traffic kuwa kubwa ya watu walioko Instagram ambao labda toka nyimbo zitoke hawajaziona, wakiona vipande vya Instagram au kokote wanakimbilia YouTube kutazama, na hapo ndio namba ya watazamaji huongezeka, na hapo ndio namba ya watazamaji huongezeka. Bana, huo ulikuwa ujumbe wa huyo jamaa anaitwa Abi One the Best kupitia Instagram page yake. Amekuwa ni mwandishi mzuri sana, so yeye amefunguka maoni yake juu ya baadhi ya wasanii ambao wanadai kwamba nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava ananunua views kwenye mtandao huo wa YouTube. Ila pengine naomba tuwe wa kweli tu, tuwe wa kweli, tusiongeongee uongo. Hapa simlengi mtu, cause kuna baadhi ya watu tunaweza kusema Middle Simba bana unaanza kupendelea upande fulani. No, hapana. Kutokana na uzoefu ambao ninao kiukweli na sheria ambazo zipo ndani ya mtandao wa YouTube, kiukweli ni kosa kisheria Kununua views. Just assume, fikiria kwa akili yako kidogo, akili yako kidogo ambayo umejaliwa. Hivi unahisi mtu anaweza kanunua subscribers? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kidogo watu tuna uzoefu na hayo mambo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Diamond Platnumz ana subscribers milioni 2, milioni 2, narudia tena milioni 2, na ndiye msanii wa kwanza Afrika nzima kuwa na subscribers wengi. So akiposti kitu ni dhahiri kwamba lazima kitangaliwa na watu wengi, tofauti na wasanii wengine. Kidogo wasanii wengine wana wale subscribers tunawaita ni kama watu ambao wanakufuatilia, ni kama followers. So wasanii wengine kidogo wana subscribers wachache, that's why akiposti kitu kidogo watu nao wanakuwa wachache. So hicho kitu kwangu mimi binafsi sidhani kama kipo, ajapo MC Kata alisema kwamba kuna baadhi ya watu wachache sana ila kutoka nje ya nchi wanafanya hiyo michezo, lakini kwa hapa Afrika Mashariki adhani kama kuna wasanii ambao wanafanya. Hao ni maneno ya MC Kata, lakini kwa upande wangu pia kutokana na sheria za YouTube, kwa sisi tunakuwa guided na sheria za YouTube, mimi nasema kwamba sidhani kama kuna mtu anafanya hiyo michezo, cause ni kosa kisheria kununua views according to YouTube. Naomba mninukuu vizuri, mimi sifungamani na upande wowote, maana kuna baadhi ya watu wataanza kusema bana, wewe bana uko timu fulani. Hapana ndugu yangu, mimi siko timu yoyote ile. That's why unaona kila siku nasema kile ambacho nakifahamu na nasema ukweli kila siku. So hayo mambo ya kununua bana, naomba uchekeche akili yako tu ya kawaida, then utaona kitu kama hicho hakiwezekani kabisa. Una lipi la kusema baada ya kusikia ushauri huo wa shabiki mmoja anayejulikana kwa jina la B1 the Best, pamoja na maneno hayo ya MC Kata kusema kwamba michezo hiyo siku hizi imekuwa real sana. I mean, watu kufanya michezo hiyo ni michache sana, sasa wa uko nje, lakini kwa hapa Afrika Mashariki no. Afikiri kama kuna msanii anaweza kufanya hivyo, cause hakuna msanii ambaye atakubali kupoteza hela nyingi wakati anategemea kuingiza hela kutokana na hicho ambacho anakifanya. Wewe una lipi la kusema juu ya hilo? Pia na wewe unaweza ukatoa ushauri wako. Naomba hapa kusiwe na ushabiki, naomba uweke ushabiki pembeni ndugu yangu. Wewe toa ushauri wako kutokana na kile ambacho umejifunza na kile ambacho unakielewa. AliKiba ni msanii mzuri sana wa muziki wa Bongo Flava na napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza. Najua ananisikia, najua ananisikia cause mimi ni mtu wa watu. Najua AliKiba ananisikia popote pale ulipo. Napenda kupongeza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, kwa muziki mzuri ambao unaofanya na kupeleka muziki wetu huu wa Bongo Flava duniani. Ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao kiukweli tunapaswa kujivunia sisi kama watu kutoka Afrika Mashariki. Pia nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, hatuna budi kujivunia kuwa na mtu kama yeye, msanii ambaye anapambana siku baada ya siku, msanii ambaye anahakikisha Bongo Flava yetu pia inafika duniani. Na muda wowote ule kuanzia sasa atachia kichupa au audio ya ngoma yake mpya inayojulikana kwa jina la Kanyaga. Ale Kanyaga Kanyaga. Ni balaa jipya hili bane. Huenda hata muda huu ambao naongea na wewe huenda ameshatoa. So muda wote ule ili balaa linaweza likaingia mjini. Mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, naomba nikuache wewe hapo. Uache maoni yako, chochote kile ambacho unahisi kinafaa kushare na sisi, naomba uniachie maoni yako hapo, drop your comment kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina as I told you before, behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time, nisio mnafiki na wapenda sana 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 tena sana. Bana, bye bye.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.